Sema na mwanaume huyu, asante kwa kumgusa mtu huyu. Tunazidi kujikabidhi mkono wako Mungu wetu na Bwana wetu, kwa matendo yako makuu. Tunakurudishia sifa na mwanaume huyu. Asante kwa uponyaji juu ya mwanamke huyu, na mkabidhi mkono mwako Baba, endelea kutuhudumia na kwa nguvu na rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na la Mwana na Roho. Asante Mungu wa mbinguni kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru na kutukuza, maana umesema na watu wako na Roho yako Mtakatifu ameweka juu ya watu wako kwa ukuu wako na kwa uwezo wako. Tunayakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Tumekuwa na wiki nzuri ambayo Bwana ametuhudumia katika maeneo mbalimbali. Kila mmoja Mungu amemlinda, amemhifadhi, amemfikisha mpaka leo akiwa mzima mwenye nguvu na afya. Na leo ni siku nyingine tena tunapokwenda kuiangalia maneno ya Mungu. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako Mfalme, na saa hii tuko mbele zako Bwana, tayari kusikia na kupokea kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu katuguse mahali hapa ili ukaseme na kila mmoja kupitia neno lako. Na ni wakati mzuri ambao Bwana unakwenda kusema nasi. Ni kwa utukufu wa jina lako sio Mfalme, wote tunajikabidhi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu tukiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya meza ya Bwana. Tumeitangaza kwa wiki nzima. Hapo hapo. Leo ungesubutu kwenda mbele za Bwana ukale naye? Bwana asifiwe sana. Hii meza ya Bwana huwa inakumbuka, usije ukatumia tu kwa sababu imewekwa. Ina maana halisi. Maana Paulo sema kwa sasa, jamani, mtu na ajihoji, akijiona hayuko vizuri, anatoa reference ya watu huko nyuma kwamba kuna wengine yani hawawezi kwa sababu ya kwenda mbele za Bwana hawako sahihi.
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mizabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa. Baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka kilichotusaidia sisi kuwepo leo na kujiona tuko safi ilitegemea kifo cha Yesu. Asingejitoa sisi tusingekuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu na kujinadi kwamba sisi hatuna shida. Kifo chake Yesu ndicho kimeleta ukombozi kwa wanadamu walio tayari kuwa chini ya Bwana Yesu. Wale wote wanaomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndipo kile kifo cha Yesu kinakuwa na thamani machoni pake huyo mtu. Kifo cha Yesu kinanifanya nijiamini, niseme niko huru, sina dhambi. Maana Biblia inasema aliuliza ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda?
Biblia inasema hakuonekana mtu wapi? Mbinguni. Wala hakuonekana mtu wapi? Sasa sijui kama unaelewa, hakuonekana mtu. Hakuonekana mtu. Sasa kama hakuna mtu wa kuja kutusaidia, ilibidi aje nani? Yaani nataka ufahamu tu, hakuonekana mtu wala malaika. Hakuonekana mtu aliyekubali kuja kukifungua hicho kitabu na kuzivunja zile mihuri zake saba. Hakuonekana mtu wala malaika. Maana ukitoa watu wote duniani, ukatoa malaika wote duniani, aliyebakia nani? Mungu. Akabaki Mungu mwenyewe, akauvaa mwili. Anayekwenda kukombolewa ni mwanadamu mwenye mwili, na dhambi iliingia katika mwili wake, na sharti aadhibiwe. Bwana asifiwe sana. Sharti aadhibiwe. Kwa hiyo huyu mtu Mungu akauvaa mwili. Kilichomfanya Mungu aje ni kuvaa mwili ili kuwasaidia wenye mwili katika dhambi zao. Na mwili wake ndio unatoa picha. Pia nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wangu. Ufalme wa Yesu ni ipi? Hali tena mpaka lini? Mpaka utimizwe katika ufalme wake ndio unaleta utawala wa miaka 1000. Ndipo Yesu atakuja kutimiza ufalme wake hapa duniani. Atakuja kukaa hapa duniani. Sasa wenzangu watoto wa mdogo kule tulikotoka sisi jamani. Kule kwenye kambi ya watoto wa mama mdogo kule. Wanasema huyo Isa, wao wanamuita Isa wao. Japokuwa Isa na Yesu historia zao ni tofauti. Tuchukulie tu wanamsema Yesu. Lakini historia ya Isa nikikutolea hapa na historia ya Yesu nikikutolea hapa, tangu mimba mpaka kuzaliwa na mazingira aliyozaliwa Isa na mazingira aliyozaliwa Yesu na mama yake Isa na mama yake Yesu, muda distance ya mama yake Yesu na mama yake Isa ni tofauti kabisa, na mazingira ni tofauti. Mama yake Yesu kwenye zizi la ng'ombe, mama yake Isa jangwani kwenye shina la mtende. Maisha, hata majina ya hawa mama zao tofauti. Mama yake Yesu Mariamu, lakini mama yake Isa ni Mariamu dada yake na Haruni. Unanielewa eh? Tafuta distance ya Israeli na Miriam kifo chake jangwani, kulipita miaka mingapi mpaka Israeli ikaingia katika nchi ya Kanani, halafu vikapita vizazi vingapi ndio Mariamu mama yake Yesu anazaliwa. Unaweza kuona kabisa hapa zinaelezwa story mbili tofauti kama ni msomi mzuri unayefuatilia hivi vitu. Ndio maana nikiongea wakati mwingine huwa anacheka darasa moja, lakini kumwambia mbili mara mbili nakwambia ni 4. 2 jumlisha 5 nakwambia ni 7. Na shule hajawahi kwenda na hana mpango wa kwenda na ataondoka dunia hajawahi kwenda shuleni. Ila anajua 2 ukijumlisha na 5 ni 7. Kwa hiyo wanaomjulisha ni wale ambao wamekwenda shule, wamemjulisha naye kashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kujifunza. Lakini huyu mwalimu ananifundisha habari za Isa, yani akimaanisha ni Yesu, distance ya mwalimu huyu na anayemtolea anayemfundisha Elimu ya huyu mwalimu anayemfundisha Yesu anataka tueleze sisi, kuna distance, nafasi kubwa ya miaka 500. Hapo ndio kwanza huyu anataka kuja kueleza habari za Yesu hajazaliwa. Yesu kashaondoka miaka 500. Miaka 600 ndio darasa lenu linaanza nyinyi. Wewe chukua tu miaka 600 hapa, wewe mwenye akili zako timamu ulioko hapa, miaka 600. Unaweza ni juzi juzi tu hapa. Wamekuja huku wakavumbua sijui milima gani nani nini nini. Alafu ni vitu tu vya kuchekesha chekesha, kujipa tu majina kwa sababu wana mambo hayo makubwa. Yaani mzungu avumbue mlima Kilimanjaro, Wachaga wasiwe wa kwanza kuuvumbua. Hii ni akili au matope? Yaani vitu vingine mimi nawazungumza hivi, wamesoma wanaelewa wanachokisema. Yaani mtu katoka huko Uingereza aje hapa auvumbue mlima Kilimanjaro wakati Wachaga walizaliwa pale pale, hawajavumbua mlima Kilimanjaro, ili tu wasiandikwe Wachaga, andikwe yeye. Ni uzembe Jazbet. Na nikwambie kuna kizazi kijacho mbele kitakataa haya mambo haya, hakitakubali. Ndio yale yale. Tunakaa Tanga tunaambiwa bahari iliyoko hapa ni ya Hindi. Hapa Tanga ni Hindi hapa. Ni Hindi hapa. Tusiwe na bahari. Kwa Tanzania nzima bahari hatuna. Tunavua kwenye bahari ya watu ya Wahindi. Ili mradi sisi wa Tanzania tusionekane tuna chetu. Vitu vingine hata havina maana, wala sisimami nikafundisha watoto wangu historia hii, sikilizeni, hii ni bahari ya Hindi. Mimi sisemi hivyo. Bahari yetu ya Tanzania. Sasa shuleni ukiandika hivyo unakoseshwa. Kwa sababu walioleta hiyo elimu ya huo mtihani unaokwenda kufanya ni wao. Wanakukosesha tu. Ila uhalisia bahari iliyoko hapa ni ya Tanzania na iliyoko hapa Tanga ni ya kwetu Tanga. Kwani Kilimanjaro kuna bahari? Ushawasikia Wachaga tuna bahari yetu? Ila Tanga tuna bahari. Akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa hapa kwenye kikombe ndio anatangaza wazi kabisa agano jipya. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Hapo ndio agano jipya linaanza kutengenezwa. Sasa kuna mambo mengi aliyaeleza kuhusu mwili wake na kuhusu damu yake. Mwili kama mkate, damu yake. Mstari wa 50 na 51.
27 Mathayo 50 na 51. Biblia inasema, na Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, miamba ikapasuka.
Endelea mbele kidogo tupate faida nyingine. Kuna kitu cha hapo mbele, mistari miwili.
52, makaburi yakafunuka wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Kabla ya kifo chake, akiwa nyuma, anasema tunaenda Yerusalemu, nitakamatwa, nitateswa, nitasulubiwa sana. Lakini anahakikisha wanafunzi wake, lakini hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu. Yaani tafuta wapi? Yesu alikuwa anawaondoa binadamu wote, hakuna mtu. Kama ilivyosema, hakuonekana mtu mbinguni wala duniani. Na katika kutoa uhai wake hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, bali mimi mwenyewe nina uwezo wa kuutoa, kisha nina uwezo wa kuutwaa tena. Na nataka uwe unaelewa Kiswahili kwa kuongea na watu, kinachotakiwa pale ni lugha uifahamu vizuri tu. Ukishafahamu lugha utainyoosha vizuri. Hakuna mtu aniondolea uhai wangu, mimi mwenyewe nina uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutwaa. Nataka ufahamu hapa, hataji Mungu ataniondolea uhai, hataji Mungu ataniletea uhai. Hapa Yesu alikuwa anaongea katika position yake ya uungu. Katika maandiko Biblia wakati mwingine inachanganya watu. Kuna mahali Yesu alikuwa anaongea kama mwana, akizungumza kwa katika mwili kama binadamu wa kawaida. Maana Yesu ana sifa zote kamili, ni mwanadamu kamili kama mwanadamu mwingine, sifa hizo anazo, na ni Mungu kamili.
Yaani ni Mungu kamili na sifa za Mungu zote anazo. Leteni samaki tule, mtu huyo. Akashikwa kodi, mtu huyo. Akalipa kodi, mtu. Kwenye nafasi yake ya utendaji kwenye kusudi alilolijia, anasema hakuna mtu. Tunaenda huko. Sipate shida wanafunzi. Yaani wanafunzi walikuwa wanaelewa, sipata shida ya kukata watu masikio. Walishapo design shughuli yote tunaenda mjini. Lakini usiwe na wasiwasi. Pamoja na mateso yote tukawa wananitesa, hakuna mtu aniondolea uhai wangu. Ila atakachokifanya kijana wangu ni hiki. Mimi mwenyewe nitautoa uhai wangu. Na kwa nini nautoa? Na jambo naenda kufanya huko nakokwenda. Inabidi nitoe uhai huu, maana siwezi kwenda na mwili huu huko. Lazima niutoe huu. Huu mwili umekuja kuwaonyesha kwamba sasa na ninyi mtakae katika mwili huu mlionao na mtakuwa washindi. Na kitakacho hapa ushindi mpaka mimi niende huko nikachukua ile mamlaka kule. Nikishaileta hapa nimemaliza mchezo. Na ndio maana wakati ulipofika pale msalabani, kumbuka Yesu katika umri wa miaka na katika mwili huwezi kumlinganisha na kina Petro. Wale wenzake wakubwa kwa miaka ya kuzaliwa wakubwa. Ila katika huu kwa Yohana Patmo katika nafasi yake anamjulisha, msikilize. Anasema sikiliza, mimi ni Yesu. Usinichukulie poa sasa. Yohana, usinichukulie poa. Position niliyokuwa nayo ni hivi. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo Yesu anaongea katika nafasi yake. Hakuna mtu aondolee uhai wangu. Hapa kuna kuhusu mwili wake. Lakini anazungumza katika Yesu akiisha kupazwa, tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Sasa unapozungumzia pazia, watu tunaangalia mapazia labda kama tunaweka kwenye nyumba zetu pazia. Pazia ilikuwa mapazia mawili. Pazia la kwanza mnapoingia mlangoni kama pale kwenye ile hekalu palikuwa na pazia. Hapa ndio madhabahuni palitakuwa pawekwe pazia hapo. Kuanzia vitaizi kuja juu pangetakuwa pawekwe pazia. Sasa pazia la hapa, ningekuwa na muda nikupa hayo maandiko lilivyo na ufafanuzi wa hilo pazia la hapa, ukubwa wake, unene wake, kamba zilizotumiwa kulifuma, sio la kitambaa, ni la kufuma, nyuzi zinafuma, uzito wake ile pazia. Kwa nini liwe hivyo? Kwa sababu, na ukumbuke, huku lingewekwa pazia hapo, huku ambapo tunaita madhabahuni ndio pangeitwa patakatifu pa patakatifu. Kutoka pale mlangoni kuja mpaka hapa pangeitwa patakatifu. Kutoka hapo kwenye ngazi ya kwanza kuja mpaka huku pangeitwa patakatifu pa patakatifu. Sikiliza, kuhani mkuu, sio makuhani wote. Naomba kwanza hapo rekebishe. Sio makuhani wote. Kuhani mkuu katika makuhani wote walioko pale, huyo ndiye anaingia mara moja kwa mwaka. Akiingia leo lazima hesabiwe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12 ndio unaenda tena. Yaani huku alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Sikuwa naelewa huku ndani kulikuwa na hali gani, mahali panapokaa mwaka mzima binadamu hakanyagi hapo ndani. Pako hivyo tu, kuna vitu vimewekwa humo ndani. Na wewe unaambiwa unapoingia kule ndani, one mistake one goal. Na anakwenda amefunga na kamba mguuni, yani hata haamini kama nitachomoka. Jamani, dhambi zangu zote ni... Na kabla ya kwenda kutoa sadaka huko, unatakiwa utoe ya kwako mwenyewe kwanza pale nje. Mungu, naenda kuingia huko ndani, kama kuna makorokoro nimefanya yote, naomba unisamehe. Pale nje wale wanyama unakuja kuingia inaowakilisha Israeli nzima, wale wanakondoo, unakuja sasa huku. Sasa huko ndio huamini hivi, katika kutoa zile sadaka pale Niliposema dhambi zangu zote, maana unakwenda kule yule mnyama unamweka pale, alafu unanuiza. Mungu, nakumbuka siku moja niliiba maembe. Ile dhambi yale maembe iwe juu ya huyo mnyama. Kuna mtu na kuna mwingine ninachuki naye. Wewe unatoa dhambi zako zote unazozikumbuka unazieleza kwa yule mnyama, alafu mnyama ndio anateketezwa pale. Anasuta zile dhambi zako, yaani anaadhibiwa yule mnyama kwa niaba yako wewe. Sasa jamani, nenda ingia. Fahamu kwamba kuna shughuli na unaishi na mimi, maisha yako yatakuwa kwa vipi? Na ili pazia hili likipeperushwa na upepo, wewe uliyekaa hapo ukaona kule madhabahuni una dedi hapo hapo. Nataka nikupe picha. Ili pazia ni jepesi. Ni jepesi. Yaani watu wanaingia kufanya ibada pale ndani, pazia hili litakuwa ni jepesi. Ni pazia nene zito, halipeperushwi na upepo. Kwa taarifa yako, ni zito. Maana kuona huko ndani huko, ukipaona tu ni kifo. Yesu anakata roho pale Kalvari, pazia likakatika, na lilikuwa limefungwa na kamba tu, pa kule limefungwa na huku imefungwa, hapa katikati pako zimefungwa tu huku na huku, sehemu mbili. Likakatika pale katikati, pa limepasuka, kipande kikarudi pande ule kule, na si unajua kitu kizito eh? Kitaenda vu, kitaenda kule, kitu vu, kaenda huko. Sasa kuanzia kule mpaka huku, unajua binadamu walishikwa na butwaa, na inaonekana wakati Yesu anakata roho kulikuwepo na watu ibadani, na ndio maana walikariri hicho kipengele. Wewe ungekuwa tumekwisha. Najaribu kuangalia mazingira ya tukio, na ni kitu ambacho kinaua, halafu kinafanyika saa ile ile pap. Na makuhani wengi wengi walishawahi kuingia huko ndani, hawajakaa sawa, mmetoa maiti. Ikatokea miamba ikapasuka. Unajua miamba? Miamba ni tofauti na mawe. Si unaelewa? Wewe si mwanangu? Ndio. Kwa hiyo nimekuja mwanangu. Umekuja kufanya nini mama tena? Najaribu kuangalia hiyo picha mama akinitokea leo. Nampenda kweli lakini najaribu kuangalia mazingira, watu wakaonekana wako pale mjini, maiti zote zikatembea zikaingia mji wa Yerusalemu, zikatembea pale mjini, watu wanaziona zile maiti. Mfereji hapa katikati, unataka mtu kutoka huko kuja huko haji na huko kuja huko haji. Kuna kitu kimewatenga, isipokuwa gereza lilikuwa ni hili moja. Sasa hao watu na atakaposhuka mlima Mizeituni atashuka nao, akishuka na kanisa lake ambao walimwamini watashuka nao. Sasa kushuka katika ule mlima wa Mizeituni, anashuka na hao watu waliomwamini kuja kutawala miaka 1000. Na ndio maana hizo picha ninapoziangalia zote nikizisoma hapa, nyie wachawi wote ni mende, viroboto, takataka, kunguni chao. Naja na mzee wangu. Sasa nilikuwa naongea kipindi kile naongea niko peke yangu. Sasa naja na kamanda huyo hapo nampiga piga begani, oya oya, wenzetu mzee. Natamani namna nitakavyofanya ubabe, unashuka na yule ulikuwa unamwabudu unamtumikia katika maisha yako yote, na hao wa duniani walikuwa wanakucheka, wanakudharau, huna maana, imani yako haina maana, halafu unashuka naye kwa ushindi. Kamanda anatangulia mbele, anakanyaga mlima wa Mizeituni, unagawanyika. Hiyo tu kwanza. Akikanyaga ule mguu kwanza, pa mlima ukakaa pembeni, wa hapo, hiyo furaha yangu. Halafu wanafutwa wote pale pale. Anakaa kwenye kiti chake, ndipo anabagua sasa kondoo na mbuzi. Kimaliza pale zinagawanywa kambi za kukaa sasa. Tatu. Namba moja ya mzee mwenyewe Kamanda Manyota na kanisa lake, tutakaa mahali petu.
Wanafuatia Israeli 144,000 na wale ambao hawajapata chapa 666. Alafu kundi la tatu mataifa ambao walikuwepo pale walipata zile chapa, wako maeneo yale wamekaa, ila waliwasaidia nani? Israeli 144,000 tunakaa nao. Lakini sasa hawa kwa sababu ni wengi, watu wa mataifa lazima watawaliwe. Sasa ndio tunagawanywa miji sasa, maandiko yanakaa vizuri sasa kwamba mtumwa mwaminifu sasa umefanya vizuri kanisani, umemwabudu Mungu vizuri kanisani, umefanya vizuri, unapewa miji mitano, mitatu, minne. Mimi hata nipewe mmoja tu. Hata mmoja nipewe tu bwana, unanitosha. Ila hao nitakao kaa nao ndio wataelewa huyu mkuu wa mkoa tuliyepewa shughuli yake ni nzito. Yaani huyu serikali ya huyo bwana limemuingia kichwani kindakindaki. Hakuna kuuza na kwenda kuabudu kwenye hekalu letu ni lazima, sio ombi. Na nyinyi mwishio hapa hamtaki kwenda, mvua inyeshe. Adhabu hizo. Alafu atoe Yesu, wewe unakaa pale ndio unazitoa hizo adhabu. Alafu kwenda eneo lako na kurudi Yerusalemu huhitaji gari. Unazungumza, kumbuka sisi hatutakuwa na miili hii. Ndio maana zile kambi zinatofautiana. Hatutakuwa na miili hii na hatuli ugali kama wanavyokula wao. Kambi yetu haina hata choo. Uli wenda choo cha nini? Vyoo na vikuta kuanzia hawa 140. Kambi ya pili wa mataifa na chapa wanazo. Lakini waliwasaidia Israeli ndugu zake, wamepata hii ofa. Tutakaa na hao binadamu miaka 1000 tukiwatawala. Kipindi hicho hakuna homa, mafua hamna. Yaani hata uchukue ugoro uvute puani fya fya, upigi chafya. Yaani kipindi ambacho ni kizuri sana kipindi hicho. Ni kipindi ambacho nataka ufahamu binadamu atakaozaliwa watakuwa hawafi miaka 1000. Hawafi, hawaugui. Wanakula, hawafi, wanazaana tu. Wamama ujauzito kipindi hicho hakuna uchungu wa kuzaa. Kitu kinaitwa uchungu hamna. Utawala wa mzee mwenyewe anapotawala. Mama analala asubuhi kaamka na mwanae. Vipi mtoto wangu, nimejifungua jana usiku. Nimejifungua. Sio mwenyewe, nimejifungua mwenyewe. Mwanangu huyo hapo. Na akajifungua leo, anabeba jembe lake anaenda shamba na mwanae. Hahitaji watu kumsaidia. Ni miaka 1000. Binadamu watakaozaliwa na kuishi miaka 1000 bila kufa watakuwa wachache. Ha? Hivi miaka 1000 ulisikia unaijua? Hiyo historia tukitoa tu 1900. Tunahangaika kuhitaji tu 1900. Sasa tungempata mtu ambaye yuko hapa leo, kazaliwa mwaka 1001. Uambie huyu ni mtu alikuwa mwaka 1001. Si angekuwa kituko nchi duniani kote. Mwaka 1001. Ingekuwa ni shida. Sasa miaka 1000 wote mnakaa, wako pale, watu wanazaana, wanaongezeka. Yaani kuzaana ni pale pale, hakuna tatizo, wanaongezeka. Ndipo unafahamu yale maandiko yaliyokuja kule mbele sasa. Baada ya miaka 1000 kuisha, shetani atafunguliwa ili awadanganye watu wa mataifa wasimwamini Yesu. Kumbuka walikuwa hawajamwamini Yesu. Wamepewa tu ofa ya kuingia pale kwa sababu ya kuwasaidia zile ndugu zake. Sasa lazima wapitishwe kwenye kipimo cha mwisho. Wapate kipimo cha mwisho kama wanastahili kupita kwenda kuishi milele, ndio kipimo chao sasa. Ndipo sasa anafunguliwa shetani ili awadanganye, na atawapata wengi. Akishawadanganya ndio ile vita inaitwa Gogu na Magogu. Gogu na Magogu, na wote wataungana kwenda kuishambulia kambi ya watakatifu. Ni binadamu ambao ni wengi, na moto utashuka utawalamba tu shu. Kisha mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi, mbingu mpya na bahari haitakuwemo ndani yake, si ndio?
Na hii milima na vitu vilivyomo vitakunjwa kama karatasi. Hapo ndio niliongea na bosi wa Majehova mkoa wa Tanga hapa. Alinikuta Handeni, yule mzungu. Alifanya kosa la kiufundi sana. Tena kanikuta niko mwaka wa pili Bible School. Nimeenda kuhubiri pale. Wanaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, akaingia kwenye nyumba nipo. Nikasikia nje huko wanaongea, sikiliza nikwambie, iko hivi, hii dunia hii tutakaa humu milele. Wa Jehova hao tutatawala naye. Nikatoka ndani. Mdogo mdogo. Kimkuta mke wa ambaye ni askofu wetu wa Handeni, mzee Mgonja, tutakuwa naye kesho kutwa hapa kwenye kikao cha wachungaji. Tutakuwa naye, tumemwita kikao cha wachungaji safari hii, tunakuwa na wake zetu. Sasa atakapokuja tufundisha somo pale. Sasa huyu yule mke wake sasa hivi yule, acha yule alifanikiwa sasa hivi. Ndio nilikuwa niko nyumbani kwake sasa. Anakuja pale. Nikachukua ile gazeti lao, anakuja na magazeti ya Mnara wa Mlinzi. Sasa mimi sipatagi shida, naenda kwenye heading kwanza huko juu niongelee masomo yao. Ni masomo gani? Prrr, nikayasoma yote kwamba watatawala pale duniani milele, hapa duniani milele. Tukaenda akajifanya kama siku kamaliza pale, nikamwambia naomba kuuliza maswali. Akasema uliza tu. Unaitwa bwana oh Daniel, uliza swali lako. Nikasema umeingia kwenye 18. Yaani hutanisahau. Huku mwezi leo hutanisahau. Na nilikuwa nakutamani. Nikamuuliza sasa bwana wewe, hivi baadaye tutaishi hapa duniani au? Na kwa sababu hapa duniani tutaishi milele na majumba yote, wanadamu wote ambao hawajamwamini Mungu wetu watakufa, bali sisi tutatawala yote. Tutachagua Daniel, tutachagua nyumba unayotaka. Vyote wote viache na magari, chagua lolote tu. Nikamwambia dunia hii, akasema eh. Kama mbona kama naona sio Biblia inakosea hii. Akaniambia kivipi? Tusome mahali. Kama usipotoshe watu. Mimi naona hii dunia wanadamu hawataishi. Ani hii gani nani anakufundisha? Kama Biblia hiyo. Mfua sio kama fungua, akafungua. Dunia ya sasa na nchi ya sasa itakunjwa kama karatasi na mahali pake hapataonekana. Moja hiyo. Mbili, mbingu mpya na nchi mpya, bahari haitakuwemo ndani yake. Nikamwambia dunia hii ina bahari haina bahari? Akasema ina bahari. Hiyo itakayoletwa ina bahari haina? Sawa, haina bahari. Ni sawa na hii. Nikachukua karatasi nikaliweka mezani. Hii ndio dunia nikaikunja. Hii iliyoko sasa haina kuwa na bahari, ina bahari, nikaikunja, afu nikaifinyaga, afu nikaitupa. Mahali pake hapakuonekana. Halafu nitaleta dunia mpya. Unajua maana ya kitu kipya, mbingu mpya. Maana kipya ni kitu hakijawahi kutumika, kikaletwa hapo. Kwa hiyo mbingu mpya na nchi mpya inafaa kwa ajili ya tukio kama hilo. Sasa tunapokwenda kuingia, maneno ya Mungu anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule ule alitoa mkate, naye akiisha kushukuru. Baba yetu na Mungu wetu katika mahali pa juu, na kushukuru kwa ajili ya mkate ambao utakaotumika katika ibada hii ya kuadhimisha kukumbuka kifo chako pale msalabani. Ukae na kila mmoja atakayeshiriki mahali hapa. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Asante Mungu wa mbinguni, kikombe hiki kila atakaye kwenda kushiriki kwa pamoja naye, kwa ukuu wako na kwa uwezo wako, na kiweka wakfu kwa neema yako, tukaadhimishe siku ya kukumbuka kifo chako. Ninaomba na kushukuru na agano jipya. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa tutashiriki wote kwa pamoja. Kila mtu atachukua mkate huo, kipande cha mkate huo pamoja na kikombe, alafu tutasubiri, tutatoa tangazo, tutashiriki wote kwa pamoja. Sawa jamani?
Ili maandiko yetu yakae vizuri kwamba mnapokula mngojane, tusiachane. Pokea ni mojawapo, unakishika, na cha pili unakipokea, unasubiri mpaka wakati tutakapofikia. Tunasema jamani, tushiriki wote kwa pamoja, tunaweza kushiriki kwa pamoja. Wakati unapokea hayo, utakuwa unamshukuru Mungu vizuri, na kama kuna mwenye pambio zuri la taratibu taratibu anaweza akatupatia, tukawa tunaendelea kupokea vitu hivyo. Karibuni.
Wakioga wenye taka usafi wa kweli,
Usafi wa kweli
usafi wakioga
wenye
wenye taka usafi
safi
huyo ni safi, safi ndani,
ndani, safi ndani,
oh, ndani,
nani nisi yeudhuru, yani safi ndani,
ondoa kuwa, ondoa kuwa damu ina nguvu wako wote nilivyo. Bwana tangu wa damu, Bwana tangu damu yako unisafi kale. Nimeimba, nimeimba sifa zako daima. Nikifa nikiwe safi ya amani ya kweli, ya amani ya kweli.
Tetee mtu huyu sasa na kumpigania, maana yuko tayari kutembea katika njia zako, na Roho wako Mtakatifu akamwongoze mwanamke huyu na mwanaume huyu katika maisha mapya aliyoyachagua kutembea katika njia zako. Tunayakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa kule kula chakula cha Bwana isivyostahili ni kama ifuatavyo, mstari wa 27. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hiki na kunywa, kula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, Mungu akutie nguvu, akuwezeshe ili uweze kutembea katika njia zake timilifu. Na kufikia hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa ibada yetu. Kubaliana tutafanya kwa wakati gani tunafanya. Kwa sababu taratibu zetu na ratiba yetu hapa ni kila mwisho wa mwezi tunafanya hiki kitu, mwisho wa mwezi au mwanzo mwa mwezi tunafanya, tunakuwa na hiyo. Wakati mwingine tunakuwa mara mbili kwa mwezi, tukiona ratiba yetu imekaa vizuri, aidha ukitaka mara tatu. Neno lako hili limetusaidia kila mmoja kufahamu madhumuni ya kifo chako pale msalabani, na hata lile pazia lilikuwa inatoa maelekezo gani kwa ajili yetu, ya kwamba sasa tuna nafasi ya kupengia patakatifu pa patakatifu bila kizuizi chochote na kuja kusema mbele yako. Na kusia hata sasa neno hili kiweze kuwa msaada kwa kila mmoja. Kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru.